Hello Tanzania, mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Niko hapa kukujuza yale ambayo yanapaswa kuyafahamu kwenye viunga vya kimichezo, iwe ndani na nje ya Tanzania. Mpenja TV tunazungumza michezo yote ambayo wewe mtazamaji wetu unapaswa kututazama. Asante kwa kutenga muda wako na kututazama Mpenja TV. Kama bado huja subscribe, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu ndani ya masaa 24 ya siku na siku 7 za wiki. Lakini pia kwa wewe ambaye unatumia Instagram, pitia pale Instagram utakutana na page imeandikwa Mpenja TV. Pia hapo tunakuwekea updates na taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikujuze tu kwamba huyu ni kocha wa kwanza wa kike kuwa kocha mkuu katika ligi ya wanaume, na si ligi ya wanaume tu, ni ligi ya wanaume tena ngazi ya ligi kuu. Maimuna Touray wa klabu ya Rangers FC ya nchini Gambia. Kwa mujibu wa tovuti ya Alkamba Times, amesema huyu ndio kocha wa kwanza wa kike ndani ya taifa hilo la Gambia kufundisha klabu ya wanaume tena katika ngazi kubwa ya ligi kuu. Kwa mujibu wa Maimuna mwenyewe, amesema mpira wa miguu alianza kuupenda kitambo toka akiwa darasa la 4 na aliucheza pia, lakini ndoto zake za kuwa mwanasoka zilikatika baada ya kupata matatizo ya mara kwa mara ya misuli, ndipo alipoamua kugeukia ukocha. Kwa mujibu wa tovuti ya Alkamba Times, Maimuna alinukuliwa akisema, nilitamani sana kuwa mwanasoka ila ndoto zilisimama upande huu baada ya kupata tatizo la misuli, nikaamua kugeukia ukocha kwa sababu naupenda sana mchezo huo wa mpira wa miguu. Safari yangu ya ukocha ilianza mnamo mwaka 2021 ambapo niliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Kinent FC. Nilichezea kipindi sijapata tatizo la misuli. Maimuna aliendelea kusema kwamba baada ya kufanya vizuri na Kinent mwaka uliofuata 2022, nilipata ofa ya kuwa sehemu ya benchi la ufundi wa klabu ya Rangers FC mnamo mwaka huo 2022 mpaka 2023 na mwaka 2024 ambao ndio huu tuliopo. Mwanzoni tu kocha mkuu aliondoka na ndipo nilipatiwa nafasi ya kuwa kocha kwa muda huo. Wengi wanajiuliza nawezaje kufundisha wanaume na wakanielewa. Jibu ni kwamba wachezaji wangu wanatambua kwamba mimi ni mke wa mtu na wana nidhamu sana na wananisikiliza vizuri, pia wanajua mipaka yao kwangu. Binafsi Maimuna amezungumza pia na kusema wanawake nao wana uwezo wa kufundisha timu za wanaume kama wataaminiwa na kupewa nafasi. Mpira unakuwa duniani kote, kama wanaume wanafundisha timu za jinsia zote, wanaume na wanawake, hata sisi ama wao wanawake wanaweza kufundisha. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya wanaume ya Rangers FC ya Gambia, Maimuna Touray. Kwa hapa nchini Tanzania wapo makocha wa kike ambao bado hawajapata nafasi kwenye timu za kiume, lakini hivi karibuni tumeanza kuona wanaanza kuaminiwa, ikiwemo Edna Lema, wengi wakimtambua kama Mourinho. Mourinho hivi karibuni alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya biashara ya Mara ambayo inashiriki Championship, lakini baadaye akarejea kwenye soka la wanawake na hivi sasa ni kocha mkuu wa Young Prisons ambayo hivi karibuni tu imetoka kucheza fainali ya ngao ya jamii na kupoteza dhidi ya JKT Tanzania, na tayari wameshacheza mchezo wa kwanza wa ligi ya wanawake na kupata suluhu ya 1-1. Soka limeendelea kukua nchini Tanzania na duniani kote, hivyo sasa wakina mama, wakina dada nao wanatamani kuwa eneo la kukua kwa soka hilo, na kama ambavyo unamuona Maimuna ambaye kwa hivi sasa ni kocha mkuu na makocha wengine na imani ambao wanaendelea kujifunza katika nchi yetu ya Tanzania na nchi jirani, pia nao wanatamani kufundisha soka la kiume. Ni mategemeo yetu kwa namna ambavyo soka linakuwa, nchi inasogea, siku moja huenda tukawa na kocha mwanamke ambaye anafundisha ligi kuu soka Tanzania bara. Na tusishangae pia kocha huyo akafundisha vilabu vikubwa. Nazungumzia Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC, Singida Black Star na vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ambavyo ananukuliwa Maimuna anasema, kama imekuwa rahisi kwa wanaume kufundisha timu za jinsia zote, basi vivyo hivyo ni rahisi kwa timu za wanawake, za wanaume kufundishwa na wanawake kama makocha wakuu. Muhimu ni kuwapa nafasi na kuheshimu nafasi zao. Nikushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kuitazama Mpenja TV. Mimi Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Leo nimeamua nikusogezee hiyo ya kocha mwanamke Maimuna Touray kutoka pale nchini Gambia, ambaye kwa miaka hivi karibuni tunaweza kuanza kusikia Kwamba timu hiyo ya Rangers itafanya vizuri chini ya kocha huyo. Na kwa namna ambavyo kocha Maimouna Touré amezungumza ni kwamba anapata ushirikiano mkubwa kwa wachezaji, kwa sababu kama ameweza kudumu kwa takriban miezi kadhaa hivi sasa toka kuwa kocha msaidizi mwaka 2022 na baadaye kupanda kwa mwaka 2024 kuwa kocha mkuu. Maana yake wakati akiwa anafanya kazi kama kocha msaidizi amefanya vyema, na hivyo timu ama uongozi ukaona kocha mkuu ameondoka, sasa ni nafasi ya kumpa kocha msaidizi nafasi ya kuendelea kushika kikosi hicho. Na kama ambavyo unaona kwenye picha, unaona kabisa Maimouna hana wasiwasi wowote anapowaelekeza wachezaji kwa kudhani kwamba huyu ni mtoto wa kiume ama huyu ni kijana labda hanisikii. Unaona msisitizo na karma ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, anaitumia vyema bila kujiona kwamba yeye ni mtoto wa kike, hapaswi kuwa hivyo. Kwa miaka inayofuata, kama nilivyokujuza, tunaweza kuona kina Maimouna wengi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Asante kwa producer wangu Luge da Pablo. Mimi ni Machupa